Tumetoka kuzungumza na Eliza, lakini bado hapa tunaendelea kuzungumza na wasanii wengine wa God is Power ambao wanaonekana kufanya vizuri na wana vipaji mashallah. Habari yako?
Salama, sijui wewe.
Safi, uko vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Wakukuita nani?
Wananiita kwa jina naitwa Mwana Harusi Hamisi Mbawala. Jina la sanaa natumia Harusi.
Ndio, unatumia Lucy. Kwa nini Rusi?
Ni shoti ya jina langu Mwana Harusi, na maana nikaona nitoe Rusi ili nitoke na jina langu.
Ili mradi utoke na jina lako.
Na jina langu.
Uhusika gani unaupenda zaidi katika kucheza katika sanaa?
Da.
Wanasema mimi Teacher Robi ama Director Robi akinipanga hapa mimi naua.
Mi kokote. Kokote sichagui. Kokote mi napita nayo. Yoyote napita nayo.
Sasa watazamaji wa 69 Media wanataka uigize kama mchawi sasa. Tupe.
Sasa hivi hapa.
Wewe si msanii?
Ya.
Msanii vitu si vimo?
Nani?
Tupe sasa.
Sasa basi, huu ni muda wa kutoa kafara na si muda wa kukaa kusikilizana kesi zenu za ajabu ajabu. Eliza, lete nyama tuliokuagiza ulete. Usiniambie kuwa kafara yako haijakamilika. Nimekwambia ulete mtoto mchanga mwenye mwezi mmoja au mwenye wiki mbili. Kwa nini unaniletea mtu mzima alokomaa viungo? Unanitania, si ndio? Nakupa siku moja. Nakupa siku moja ukamilishe kafara yangu. La sivyo nitakutoa wewe.
Shukrani sana. Watu wengi wanaoigiza katika sini za uchawi chawi wanakuwa wanachukiwa sana. Tumeangalia Kombolela Binti Msumi, watu wengi hawampendi. Wewe hapo umetupa kama cha kichawi chawi, huogopi?
Mimi siogopi kwa sababu hii ni changamoto katika kazi.
Ndio.
Ni kweli ukiigiza kama mchawi, hata mtaani pia watu wengine lazima watakuogopa.
Ndio.
Yule mchawi, yule hivi, yule hivi, lakini sio hivyo.
Ndio.
Ni imani kujiwekea mwenyewe kuwa nafanya, basi nafanya.
Ndio. Wasanii wamekuwa ni wengi na makundi yamekuwa ni mengi. Lucy,
Kweli makundi mengi, wasanii wengi.
wewe umejipangaje katika harakati za kutoka na watu wakuja kukiona bwana Lucy anajua?
Da, kikubwa ni kumuomba Mungu. Hata wao waliotoka na waliokuwa juu walimuomba Mungu na kumwamini Mungu mpaka wakafika pale walipofika. Basi na mimi namuamini Mungu aliyeniumba na nitafika pale ambapo ninahitaji kufika. Au atakapohitaji yeye Mungu mimi nifike, basi nimefika.
Ndio. Nani alikwambia Lucy wewe una kipaji na unajua?
Yaani mimi sikufiche. Mimi tangu udogo wangu sanaa naipenda sana. Naweza nikasema labda alionishawishi niingie kwenye sanaa kwa sababu ni Kanumba. Nilikuwa nampenda sana Kanumba. Nikiangalia picha zake, japokuwa kuna muda zilikuwa zinanitisha, lakini nilikuwa namkubali sana.
Ndio.
Na nikaona mimi nahitaji kuwa msanii.
Ndio.
Ndipo nikajishawishi mimi mwenyewe nikaingia kwenye tasnia ya sanaa.
Umeolewa?
Ndio.
Mumeo unamwagaje ukiwa unakuja katika, ama mumeo anakusupport kwa namna gani?
Mume wangu kwa mimi naona ananisupport kwa sababu nikimuaga mume wangu naenda kazini, sawa, naenda, au muda mwingine ninaweza mimi mwenyewe niko busy na kazi zangu, ananikumbusha muda huu wa mazoezini unaenda uendi?
Ndio.
Namwambia naenda, ila nashukuru Mungu ni muelewa, anaelewa na anajua kipi ninachokitaka na anajua malengo yangu mimi ni yapi.
Ndio. Ndio.
Ni hivyo.
Wanasema ukimsupport mtoto wa kike baadaye akishakuja kushika hela baadaye anakengeuka. Wewe vipi kwako wewe?
Da.
Kwa mumeo vipi hapo baadaye sasa harusi tayari ushakuwa una jina, vipi shemeji utaendelea kumheshimu vile vile ama ndo hela na umaarufu?
Unajua nini dada? Hiyo inatokana na huluka ya mtu. Kama mtu amezoea huluka yake, yeye akikuwa na kitu fulani, basi kitu fulani anakiona kwake hakifai. Ila mimi namuomba Mungu anipe moyo huu huu nilokuwa nao wa kumjali mtu na kumthamini.
Ndio.
Hata nitakapokuwa mkubwa nisimsahau mume wangu, watoto wangu na familia yangu kiujumla.
Yes, bado tunaendelea kuzungumza na wasanii wa God is Power. Kundi la kuigiza. Mambo safi, uko vizuri?
Poa, vipi? Fresh tu.
Wanakuita nani?
Naitwa Elizabeth Valerian Mbise, ukipenda naita Betty Mbise au Toto Tundu.
Toto Tundu. Na kuona umefanana na Ida ya Bori.
Ndio hivyo. Sijajua. Sijajua.
Bado hujajua. Eliza, kitu gani kimekuvutia haswa katika sanaa?
Kitu ambacho kimenivutia, cha kwanza sanaa naipenda.
Ndio.
Napenda kufanya kwa sababu naona ndio kipaji changu.
Ndio.
Cha pili, watu waliotangulia wanaofanya naona wanafanya vizuri. Hivyo.
Mpaka hivi sasa msanii gani ambaye amekushawishi wewe kuingia katika sanaa?
Wapo wengi, ila wa kwanza kabisa nikikaa ambao ninamuelewa, napenda nifanye kama yeye, Irene Uwoya.
Irene Uwoya. Kwa nini Irene Uwoya?
Nampenda tu kutoka moyoni.
Hivi karibuni tumeona Irene Uwoya ametangaza mahusiano yake na msanii Nangwa.
Lakini imesemekana kwamba pete ni uongo. Imesemekana pale kwamba Nangwa amemposti mwanamke wake.
Wewe namna ambavyo ile kapo ulivyoiona wanaendana?
Demu wake. Kwa Irene Uwoya kwa stage alivyo. Hapana. Tumbo sana yule. Hapana. Kwa mimi mtu ambaye namshabikia afu nampenda nikimwona kwa staili, lakini moyo ndo unaongea.
Moyo ndo unaongea.
Moyo ndo unaongea.
Kwa hiyo watu hawaache na mapenzi yao.
Kila mtu mwache anavyotaka kufanya, basi afanye hivyo kwenye mahusiano. Lakini ukiona kwamba kitu ambacho kinapotosha jamii, basi kitaongeleka.
Ndio. Ndio. Wasanii wa kike mmekuwa mkiimbwa sana kwamba wasanii wa kike wa Bongo hawajiheshimu, connection nyingi zinavuja.
Ni jinsi mtu binafsi anataka kujiweka, ndio atakuwa hivyo. Itaonekana hivyo kwamba anajiweka vizuri vibaya hivi, lakini ukijiheshimu mwenyewe na ukiheshimu kitu unachokifanya, basi utaonekana upo hivyo.
Ndio. Kuna baadhi ya watu wanaamini kwamba sanaa ni uhuni.
Sio uone. Sanaa sio uone. Ambao mtu ukimwona akwambia sanaa ni uhuni, hajaingia kwenye sanaa. Yupo nje tu anavyoona watu pale wanashuti, wanafanya hivi, akasema mbona wale wanafanya vile? Lakini mimi naamini sanaa si uhuni. Sanaa ni kipaji na sanaa ni kitu ambacho unatafuta.
Ndio.
Ukifanikiwa kwenye sanaa, tunaona watu wanatoboa kupitia sanaa.
Ndio. Katika utafutaji wako wa sanaa mpaka hivi sasa ushashuti movie ngapi?
Ni moja tu ya majuto.
Ya Majuto. Cast yako ilikuwa namna gani?
Dada wa mtaani.
Dada mtaani, mchaluko mchaluko. Mzee wa Shengesha.
Amna, sio shengesha sana, mdada tu wa mtaani basi.
Watu wanataka kufahamu uliigizaje? Tupe cast kidogo kama ulivyoigiza katika Majuto.
We Kajo, hebu njoo utoe, we Kajo njoo ufanye usafi. Zamu yako hii imefika. Kajo anasema, "Oh Eliza vipi wewe dada mtaa?" Kaambia, ndio hivyo.
Ndio hivyo. Eliza, hivi sasa katika soko la movie kuna wasanii wengi wakali ambao wanakimbiza kweli kweli na mashabiki wanawapenda. Movie kama Dunia imekuwa ikifuatiliwa sana, napenda kutumia kutokana na watu wengi wanaifuatilia kwa hivi sasa. Mule ndani kuna mdada anaitwa Violet ambaye anakimbiza kweli kweli. Wewe namna ambavyo umejipangaje sasa kushindana na wadada wale ambao tayari wameshafanikiwa na tayari washatoka ki YouTube?
Wale wamekaa wamesikiza walimu wao, wana jinsi wanavyowafundisha na kuelekeza. Ndio maana hadi sasa hivi wanaonekana wanapambana na naenda mbele. Basi mimi binafsi nitakaa nitamsikiliza mwalimu wangu jinsi atakavyonifundisha na mimi nitapambana, naamini mwalimu wangu atafikisha mbali sana kwa sababu mwalimu wangu ni respect. Anajua.
Teacher,
Simsifii Ticha Robi, simsifii, ila tunajivunia kuwa na ticha kama huyu.
Kitu gani kinakuvutia kwa Teacher Robi?
Unapokosea hasiti kuendelea kukuelekeza. Unapofanya hata kama umekosea kidogo, atakushusha, atakuelekeza tena utafanya. Ndio jinsi alivyo Ticha Robi. Na afoke, hana kauli chafu.
Ndio.
Hana, kuna walimu wengine ukikosea atakupiga mandala, atakufanya nini, lakini Ticha Robi hana hicho. Anakuelekeza imradi ujue ufanye vizuri, ufike unapotaka kufika.
Ndio.
Ndio uzuri wa Ticha Robi.
Ndio uzuri wa Teacher Robi.